Nadhani na ni ukweli ya kwamba tunatakiwa tuwe na focus ya tunasoma nini hasa. Leo tunakwenda kuangalia ni vitabu gani tunatakiwa tuvisome vya roho ya unabii, na kama hauna hivi vitabu, bado haujaenda kwenye focus ya ujumbe wa sasa. Ni kama tu Biblia. Unajua Biblia kuna wale wanasoma alafu hajui asome kitabu gani. Unakuta mtu anakomaa na kitabu cha Wimbo Ulio Bora ndio anasema amesoma Biblia. Lakini kuna vitabu ambavyo ni sensitive. Ukisoma leo nabii pia Mama White anasisitiza ya kwamba tunatakiwa tusome hasa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Sasa hivi vitabu vinakuwa kama vimefungwa, mtu anakoma. Sijakataa. Ni ukweli tena usiopingika kwamba hata kitabu cha Wimbo Ulio Bora kina unabii wake. Ukisoma kwa mfano sura ya 5 pia kina unabii unaomhusu Yesu na kanisa. Yesu na kanisa. Lakini je, ni kweli anausoma katika muktadha wa unabii huo unavyokuwa na uzito katika kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli? Hapana. Kwa kule atakuta tu habari za ambazo zinawezekana akatumia vibaya hata kuamsha tu tamaa za mwili. Lakini focus hasa ni nini? Sasa leo tunakuja kuona ya kwamba kuna vitabu vya roho ya unabii ambavyo unabidi uweze kuvisoma, na ni vitabu vitano tutakwenda kuviangalia siku ya leo. Hivi vitabu usije ukaacha kuvisoma kama kweli unakuwa una uendaji usiku kweli wa sasa. Vitabu hivyo ni vitabu gani? Ni vitabu gani? Na tena ninaomba uweze kuwa makini, uweze kujiwekea bajeti siku kwa siku na kuweza kuhakikisha kwamba unavyo hard copy. Na hiki ni kitu ambacho huwa nakipigia sana kelele ya kwamba watu wa Mungu tutafuteni vitabu hard copy, tutafuteni vitabu hard copy. Si tu hata Biblia, tafuteni hard copy, kuweni na zaidi ya Biblia moja. Lakini roho ya unabii tunakwenda kuwekewa vitabu vinaenda kuwekewa sana mikono sasa hivi, lakini zaidi vitakuja vipotee. Msitegemee mitandao, chukueni vitabu, mchukue hard copy. Na kama umeshaanza kuwa makini, kuna baadhi ya vitabu vinaanza kupotea mpaka sasa hivi. Utaenda kwenye bookshop utaambiwa hivi vitabu havipo sasa hivi, havitolewi na kadhalika. Kwa hiyo wekea budget kabisa katika familia, wewe binafsi jinyime baadhi ya vitu, nunua vitabu hard copy rafiki. Hiyo nafikiri imekwisha kueleka. Sasa ninaomba tusome katika kitabu cha Copyright Evangelist. Hichi ndio kitabu tunakwenda kukiangalia ambacho Mama White anasisitiza vitabu gani usije ukaviacha, usije ukaviacha. Sasa ninaomba nitaanza katika kitabu cha katika ukurasa wa 35 paragrafu yake ya pili, alafu tutaenda ukurasa mwingine. Kuna vitabu vitano sasa tunaenda kuviona, hivyo usije ukaacha. Anasema I thank my brethren. Hapa naomba nitasoma kwa kizungu kidogo then nitafasiri ili yule anaweza ataweza kuchukua mantiki katika Kiingereza chenyewe. I thank my heavenly Father for the interest that my brethren and sisters have taken in circulation of Christ's Object Lesson. Hicho ni kitabu cha kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu ya kwamba kaka na dada, brothers and sisters, wameingia katika kazi ya kusambaza vitabu hivi. Yaani cha kwanza Christ Object Lesson. Note tumesema ni vitano, hapo tumeenda cha kwanza. Nasema by the sale of this book great good has been accomplished in the work which the work should be continued. Kwa hiyo katika kitabu hiki cha Christ Object Lesson, uuzaji wa kitabu hicho basi inapelekea watu kupata mazuri mengi, mazuri makubwa, mazuri mengi, yani faida kubwa, great good has been accomplished. Hicho ni kitabu cha kwanza, Christ Object Lesson. Tumesema vitano, eh? Tunaendelea. Huu ni ukurasa wa 35 paragraph ya pili. Anakuja anasema hapa, larger books, vitabu vikubwa, Patriarchs and the Prophets, hicho ni kitabu cha pili. Great Controversy, hicho ni kitabu cha tatu. And Desire of Ages, kitabu kingine, should be sold everywhere. These books contain truth for this time. Kwa hiyo hivi vitabu unavyoviona alivyovitaja vinachukua ukweli wa sasa. Kwa hiyo ili ujue ukweli wa sasa, ili ujue ukweli wa sasa ambacho ndio focus ya mahubiri yetu, ndio focus ya kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie sana wakati tulionao, basi hivi vitabu vilivyotajwa vinatakiwa viweze kubebwa, viweze kusomwa, maana anasisitiza wainjilisti wa vitabu waviuze hivyo zaidi.
Ila si katika hivyo tu, kwa sababu kuna vitabu vingi, kuna vitabu vingi, lakini hivi ndio focus anasema. Haya, naomba tuende katika ukurasa wa 21. Katika huu ukurasa sasa, paragrafu ya tatu uweze kusikiliza tena, anarudia na kuna vitabu sasa. Kumbuka hapa kuna vitabu ambacho bado hatujakisema ni kitabu gani, bado hatujakisema. Kumbuka tumesema vitano na hapa tumesema vinne. Sasa anasema hivi, instruction has been given me that important books contain the light that God has given regarding Satan's apostasy in heaven should be given a wide circulation just now. Vitabu kwa kutokana na nuru na maongozo aliyopewa ni kwamba kuna vitabu ambavyo vinavyobeba ukweli wa sasa, vinavyobeba light, vinavyobeba nuru, unaona eh? Vinatakiwa visambazwe, visambazwe, visambazwe kuanzia sasa, just now, tangu sasa. Anasema for through them the truth will reach many minds. Kupitia hivyo vitabu ukweli utafikia akili nyingi. Vitabu gani tena? Anaendelea hapa, hapa ndipo tunapotoka kukipata kitabu cha tano. Anasema Patriarchs and Prophets, hicho tumekuja kukitaja before, lakini Daniel and Revelation and the Great Controversy are needed now as never before. Kwa hiyo kumbe kuna vinahitajika sasa kuliko wakati wowote uliopita kabla ya hapa. Kuna hivyo vitabu vitano nitavirudia katika list. Tuna kitabu kinaitwa Christ Object Lesson, kuna kitabu cha Patriarchs and Prophets, kuna kitabu cha Great Controversy, Desire of Ages. Alafu katika ukurasa wa 21 paragrafu ya tatu amemalizia akatupatia kitabu cha Daniel and Revelation. Hivi ni vitabu vitano ambavyo kama kweli msafiri unayetaka kwenda kujiandaa vyema kama Mwadventista wa Sabato, kama mtu ambaye unahitaji kuweza kujua ukweli wa sasa, basi bila shaka hivyo vitabu vitano hakikisha unavyo, usiishie kuwa navyo. Kama kwa sasa jitahidi uwe navyo katika soft copies ndio, lakini jitahidi zaidi zaidi katika michakato na mipango uweze kuvipata katika hard copy zake, uwe nazo hivyo vitabu. The present truth inahitajika, ukweli wa sasa unahitajika, na katika hiyo tutavipata katika vitabu hivyo, kwa sababu vitabu ni vingi vingi vingi. Ukiangalia katika estate kuna vitabu zaidi ya 120, kuna vitabu 120, japo juzi kama wameongeza tena kimoja ambacho inahitaji tuweze kuupdate, lakini kuna vitabu 120. Ukiangalia kuna periodicals, unaona eh? Kuna periodicals, kuna pamphlets 203 pamphlets, lakini pia kuna periodicals zipo pale, kuna manuscript release 21 na manuscripts zingine, kuna letters zimo ni nyingi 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 ambazo huwezi ukasoma ukavimaliza. Lakini je, focus ni ipi? Focus, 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 ili usije ukatoka katika ukweli wa sasa. Lakini haimaanishi vitabu vingine visisomwe, visomwe, ndio maana vimeandikwa. Hiyo ndio focus ambayo tulitaka kuweza kuangalia. Kwa hivyo Bwana tusaidie, Kristo atuongoze. Amani ya Bwana na iwe na roho yenu kwa jina la Yesu Kristo.